Mtoro TV.
Lakini tuna makosa tumeyafanya hatuyakumbuki, tuliyafanya tukiwa na umri mdogo bado, miaka 18, miaka 17, wengine wamebaligh, wengine wamebaligh miaka 15. Hayo tumeshayasahau. Kuna madhambi ya kutazama, lakal ula wa alaika thania, unasamehewa na Mwenyezi Mungu jicho la kwanza na utaadhibiwa na Allah kwa jicho la pili. Haina maana jicho la kwanza ha? Kwamba mara ya kwanza Mwenyezi Mungu anakusamehe, la, kinawezekana shaitani akakuchezea hivyo, ukasema Mtume anasema una msamaha wa jicho la kwanza. Ushaambiwa, ushasikia ke vijana wakikaa vijiweni, mabarabarani wakitembea, kuna mambo mengi sana, si ndivyo? Unaweza ukasikia wahuni wanasema ese balaa hili, ushajua wanamaanisha nini, sawa sawa eh? Lakini shaitani anaweza akakwambia Mtume anakusamehesha jicho la kwanza, geuka tu, hujatazama bado, ili ukitazama lina maana ya jicho la pili, sawa sawa eh? Kwa sababu ushajua unaenda kutazama kitu gani, kitu ambacho kimeharamishwa. Mtu anakwambia saa nyingine, dah, huyu dada kavaa vibaya kweli, unasema ah, ngoja nimtazame, jicho la kwanza linasamehewa. Ushaambiwa kavaa vibaya, unatazama vipi sasa? Ukitazama umetazama kitu ambacho tayari sabaka ilmuhu alaik, ushapata utambuzi kinachokusudiwa na Mtume, lile jicho ambalo linaenda kutazama sasa baada ya kupata yakini ya uharamu. Umeelewana eh? Kwa hiyo haya mengine tunayasahau. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote maghfira, na hili ni jambo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa lugha wakati mwingine ya kutubembeleza, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi hawa wana nini wanadamu? Kwa nini hawafanyi toba kwa Mola wao na wakamtaka msamaha? Yani yeye Mwenyezi Mungu ndio tuliyemkosea na yeye ndio mwenye jukumu la kutuadhibu, alafu yeye anatushangaa, mimi nasamehe, mimi napokea toba zao, wamefanya makosa hawa, kwa nini hawaniombi msamaha hawa? Sasa usianze kuhesabu ukasema nishaleta istighfari sehemu nyingi na nyingi na nyingi, huku mwisho sileti. Nasema hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake, katika maisha zake, katika swala zake zote amekuwa akidumu kuisoma dua hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na atuwafikishe kudumu na dua hii. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, muttafaqun alayh. Hadithi hii nayo inapokewa na mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, anasema kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, akifanya wingi wa kusema katika rukuu yake na sijda yake, subhanaka allahum, utakasifu wa makosa ni wako ewe Mola wetu wa haki, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wa bihamdik, na sifa njema zote ni zako, allahumma ighfirli, ewe Mola wangu wa haki nisamehe mimi. Haya anayasema katika sujud, anayasema katika rukuu. Huyu ni mtume ambaye hana makosa, hana dhambi, lakini ilikuwa katika kila rukuu, katika kila sujud akifanya kwa wingi, yukthir Sio mara mbili au mara tatu. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat iftaqadtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata layla fatahassast fa idha huwa raki' au sajid yaqulu subhanaka wa bihamdik la ilaha illa ant. Wa fi riwayatin fawaqa'at yadi ala batni qadamayhi wa huwa fi al-masjid wa huma mansubatan wa huwa yaqulu allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Rawahu Muslim. Hadithi hii ina mambo mengi sana tunayoweza kuyasoma ndani ya hii hadithi. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ni mmoja kati ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaoa. Katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote aliowaoa wote walikuwa sio mabikra, isipokuwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha pekee ndiye alikuwa bikra katika jumla ya wakeze. Katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote aliooa, aliyekuwa na umri mdogo alikuwa ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Na Aisha radhiyallahu ta'ala anha ishtaharat bilghirati shadida, ametangaa, amekuwa mashuhuri katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa na wivu zaidi kuliko wote ni Aisha. Alikuwa na wivu wa kupitiliza. Vurugu zote unazozisikia katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusiana na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha alikuwa ndio chimbuko kwa wingi wa wivu aliokuwa nao. Yeye ndiye aliyefika hata kuputa baadhi ya vitu vilivyoletwa na wake wenziwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupelekea vyombo kuvunjika ni yeye. Yeye ndiye aliyebuni ule mpango wa kuwashawishi wenziwe kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mdomo wake unatoa harufu mbaya, kwa sababu tu iligundulika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu wa kupita kwa Mama Maria al-Qibtiyya na kwenda kula asali ambayo yule mama alikuwa akiitengeneza kwa namna anavyoiweza. Kwa Mtume kila siku lazima apite pale. Sasa namna ya kuzuia ile hali, wakamwambia tu, katengeneza hiyo fitna kwa wenzie, bwana yeye akija bwana Mtume hapa tumwambie mdomo wako unanuka, mimi nitamwambia aje na kwako, akifika tunaye mwambie hivyo hivyo, tamwambia aende na kwa yule, akifika na kwa yule pia aende ambiwe hivyo hivyo. Kwa hiyo Mtume anaingia kwa Aisha, mdomo wako sijui kula nini leo, kama unabisha mnenda kwa Hafsa. Anaenda kwa Hafsa, umekula? Mtume, mimi hamna nilichokula mida hii, nimekula asali tu kwa Maria. Basi hili jambo litakuwa kama inaharibu kinywa cha mdomo wangu, inaharibu kinywa, harufu ya kinywa changu, Hili jambo mimi kuanzia sasa nitakuwa sili tena. Na hilo ndio walikuwa wanalitaka wao kwa ajili ya wivu. Mpaka aya zikateremka kutokana na kisa hiko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua wivu mkali aliokuwa nao mama Aisha. Ndio maana hata mara moja taratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya masiku huwa anatoka masiku kadhaa, anatoka usiku mwingi anaenda katika makaburi ya Baqi na kwenda kuomba dua, kuwaombea dua wale maiti waliokuwa mle, kuyazuru yale makaburi. Sasa hili jambo mama Aisha pia lilikuwa likimtia wivu. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda katika nyumba ya Aisha, ndo zamu yake, anaona usiku baada ya Aisha Mtume kashaingia ndani, mara ametoka, wivu ukampata. Shakuwa anaenda wapi huyu bwana? Sawa sawa. Na baadhi ya masiku katika zile zamu zinazomhusu yeye, akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia ndani, akitoka mahala popote tayari, akirudi anamkuta amebadilika. Sawa sawa. Wakati fulani Mtume yuko katika makaburi ya Baqi usiku, Aisha akamfuata nyuma nyuma usiku, hajui anaelekea wapi. Mtume akikata kona naye anajificha, Mtume akienda naye anafuata, mpaka anamuona akaingia Baqi katika makaburi. Hakutosheka na hilo, akakaa aone akitoka pale atarudi nyumbani au ataelekea wapi. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka na yeye anaanza kukimbia mpaka nyumbani. Kawahi kuingia kabla ya Mtume, anatweta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia tu akajua kama kawaida yake huyu mwanamama. Akamuuliza, malaki ya Aisha, kulikoni? Kulikoni Aisha? Aghart, vipi wivu umeingia kidogo? Ha? Umejisikia wivu? Kuna jambo lolote la kiwivu wivu limekupata? Maana mtu ambaye umemwacha nyumbani katika mazingira ya kawaida unamjua, na kama na yeye alitoka zile harakati za kukimbia za nini, ukija utajua tu kwamba hapa na hapa kuna kitu hakiko sawa. Mtume akamuuliza, aghart, vipi wivu kidogo ulikuchemsha? Aisha hakumficha Mtume, akamjibu, ya Rasulullah, mali la yagharu mithli bimithli, yani itakuwaje mfano wa mtu kama mimi, yani mwanamke mdogo anayeishi katika nyumba za wake wengi, la yagharu ala mithlik, asipate wivu kwa mtu mfano wako wewe, mtu mtukufu mkubwa mwenye hadhi kubwa, alafu na wake wengi, yani alafu umeondoka wakati huu wa usiku. Katika mazingira kama haya, mwanamke msichana kama mimi, unafikirije nisiwe na wivu? Naelewa eh? Jibu hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, awajaaki shaitanuk, vipi shaitani wako yule amekuja tena leo? Kwamba ameshakutia kile kisilani yule shaitani wako. Ghadhabu zikayayuka kidogo kwa neno hili, akamuuliza Mtume, amai shaitan, mimi hivi nina shaitani?
Mtume akamwambia naam, wewe unaye shetani, unaye shetani. Aw kulla nnas aw kulla insanin ma'ahu shaitan, ni mimi tu au kila mtu ana shetani? Mtume akamwambia kila mtu anaye shetani. Wa anta ya Rasulullah, na wewe Mtume unaye shetani pia? Mtume akamwambia naam, na mimi pia ninaye shetani. Lakinna rabbi aanani hatta aslama, lakini mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia, shetani wangu amesilimu, haniamrishi mabaya. Sasa wewe inaonekana shetani wako amekuja amekutikisa, wivu ukapanda, ukajikuta unafanya haya unayoyafanya. Kwa hiyo umenifuata eh? Ukaja hadi nilikokuwa eh? Ni wivu ya Rasulullah. Sisi tumeelewana eh? Na hili ndio ujue shekhe, wale ambao wameingia katika hizi ndoa zaidi ya mtu mmoja, changamoto za wivu wa wake ni kubwa sana, zinahitaji subira ya hali ya juu, na kuna kuwa na maneno wakati mwingine, maneno yanamtoka mwanamke kwa wivu aliokuwa nao, hayajaanza kwako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameyapata maneno ya mfano huo. Sawa sawa eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitia machangamoto hayo ya kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wa hiya ahabba nisa ilayhi, katika wake aliokuwa Mtume akiwapenda sana ni Aisha. Mtume alikuwa akimpenda sana Aisha, na Aisha alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kukawa na hizo changamoto ambazo mwenyewe Aisha anazihadithia katika hii hadithi. Anasema iftaqadtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhata laila, nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku mmoja. Wamelala wote pamoja, usingizi umewapata akiwa pamoja na Mtume. Katikati ya usiku anaamka, anatizama, haoni mtu. He, huyu bwana yuko wapi? Katoka kaenda kumtazama uani, hayupo. Hata ngoja niende msikitini. Akaenda msikitini. Fatahassastu, nikaanza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo ambayo nadhani angeweza kuwepo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kamkosa kitandani, akaenda kumtazama maeneo ya uani, labda kaenda chooni, hayupo. Hakurudi ndani, katoka kaenda msikitini. Fa idha huwa raki' au sajid, nikamkuta Mtume amerukuu au amesujudu. Wakati anahadithia hili tukio alipoteza kumbukumbu, amemkuta katika mazingira gani, anarukuu au amesujudu. Msikiti wa Mtume sallallahu. Kwa hiyo mama Aisha anasema akumbuke alimkuta Mtume katika mazingira gani, amerukuu au amesujudu. Yaqulu subhanaka wa bihamdika la ilaha illa ant. Akiwa kwenye rukuu au kwenye sujudu alikuwa akisema maneno haya, subhanaka wa bihamdika la ilaha illa ant, akiyakariri na kuyasema maneno haya. Kwa sababu ya muda tutaishia hapa, hadithi tutaimalizia katika darsa ijayo kutokana na ahkamu fiqhiyya zilizomo katika hii hadithi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kila baada ya adhana na kabla ya ikama, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ndio wakati mzuri wa mtu kuomba dua, na kwamba anayeomba dua katika nyakati hizi Mwenyezi Mungu hupokea dua yake na kumkubalia maombi yake.
Nasi tuna mengi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayohusu dunia yetu na yanayohusu akhira yetu, yanayohusu miili yetu, yanayohusu ajira zetu, yanayohusu maisha yetu kwa ujumla. Inshallah tutumie muda wa dakika sekunde kadhaa hizi kutia nia, kisha tutasoma Ayat Kursi na tutasoma Suratu Nashrah, kisha tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tumwelekee na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya wepesi kwa kila kenye uzito, kutupa kile ambacho tunakihitaji kwa maslaha ya dunia yetu na akhira yetu. Allahumma salli ala sayyidina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله صحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله صحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم إنا نتوسل إليك ببركة هذه الصور. اللهم إنا نتوسل إليك ببركة صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أن تشفي لنا من كل الأمراض. اللهم اشفنا واشفي كل مريض من المسلمين. اللهم اشفنا واشفي كل مريض من المسلمين. اللهم اشفنا واشف كل مريض من المسلمين، واقض ديوننا وديون المسلمين، وفرج همومنا وهموم المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك وقدرتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا غفار يا ودود يا تواب. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Tunaswali na dakika ngapi? 10. Naam. Tuna dakika 5 mashekhe. Tuna dakika 5 za maswali, lakini kabla ya kuulizana maswali nina tangazo la taaluma la elimu. Kuna chuo kipo hapa Tandale Mtogole ambacho mimi ndio msimamizi na mkuu wa kile chuo. Inaitwa Albaraka Open School. Albaraka Open School.
Ni chuo cha dini, tunafundisha level ya thanawi, tunafundisha level ya thanawi. Lakini tofauti ya chuo chetu na vyuo vingine vya dini, chetu ni chuo asri. Tukisema asri ni chuo kinachoenda na mahitaji ya hivi sasa, kwamba kijana anaingia pale chuoni anasoma sekula na anasoma dini. Kwa hiyo tunampokea kijana ambaye ameshamaliza, walau awe amemaliza darasa la saba, lakini aweze kuhifadhi Qur'ani au kuisoma Qur'ani yote, na awe amepata misingi kidogo ya masomo ya dini kwa lugha ya Kiarabu, sio zile Islamic knowledge. Kijana huyu akiwa na umri mdogo tutamsomesha tamhidi miaka miwili, ambayo tuna hakika ataweza kuongea lugha ya Kiarabu kwa ufasaha kabisa ndani ya miaka miwili. Lakini ndani ya miaka miwili hii tutamsomesha masomo ya Kizungu. Katika mwaka wa kwanza atasoma Arabic peke yake, na mwaka wa pili atasoma Arabic na masomo mengine ya dini plus masomo ya shule. Akimaliza hapo anaanza thanawi mwaka mmoja, mwaka wa kwanza atasoma form 3 na form 4. Tunasomesha pale kwa njia ya QT. Shule imesajiliwa na imepata usajili. Kwa hiyo akifika thanawi atakuwa amemaliza elimu yake ya sekondari form 4, na kwenye masomo ya dini atakuwa amesoma, yuko mwaka wa pili thanawi. Mwaka wa tatu thanawi atamaliza akiwa yuko huru bila kuwa na masomo ya dini. Baada ya hapo tutakaa naye mwaka mmoja kwa maana ya kusoma masomo ya advance form 5 na form 6. Akimaliza mwaka huo mmoja tunampeleka kufanya masomo ya kulia pale pale tuna college. College hii tunaizindua rasmi siku ya Jumanne kwa maana ya chuo kikuu. Tunatoa kozi mbili. Kozi ya kwanza masomo ya fani ya Qur'ani kwa maana masomo ya tafsiri na mambo yote yanayohusiana na tafsiri na masuala ya Qur'ani kwa ujumla. Ndani yake kuna masomo takriban 38 atayasoma katika kipindi cha miaka mitatu. Hii kozi ya kwanza. Kozi ya pili Islamic Studies, masomo dirasa Islamia, masomo ya Kiislamu. Hizi ndio kozi ambazo tutaanza nazo. Chuo tunakizindua rasmi Jumapili, tutakuwa na wageni alhamdulillah 40 kutoka nchi za Kiarabu wenye level tofauti. Alhamdulillah, pia tunashukuru tumepata hata baadhi ya mawaziri waliomaliza muda yao kutoka katika nchi za Qatar, Kuwait na Saudi Arabia, tutakuwa nao. Kwa hiyo tutakuwa na wageni takriban 40 kutoka nje, lakini tutakuwa na walimu wakuu wa vyuo vikuu Afrika, walimu 7 wakuu wa vyuo Afrika katika masomo ya dini. Alafu tutakuwa na wageni wengine wa ndani. Hafla hiyo tutaifanya katika ukumbi wa Yemen DYCC Hall kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo kozi iko chuo. Kwa hiyo wale vijana ambao wamemaliza thanawi, basi nafasi ya kusoma ni hizo. Tutawapokea, tutawasomesha kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu, masomo yataanza rasmi. Walimu wa ndani ya nchi ambao wana PhD na walimu wa nje ya nchi wenye PhD. Kwa level ile walimu wanahitajika wawe na level hiyo. Alhamdulillah tumekamilisha hilo. Lakini chuo hiki tunachoenda kukifungua kimeingia affiliation, mahusiano ya kitaaluma na chuo kikuu cha Sudan. Kwa hiyo tumesaini nao mikataba na baadhi ya walimu watakuwa wanatoka kule, na usajili wetu pamoja na kwamba chuo kitakuwa hapa, lakini usajili wa wanafunzi utafanyika Sudani, kwa maana vyeti vitatoka na kugongwa mihuri na kutambuliwa kutoka katika Wizara ya Elimu ya Juu Sudani. Haya ni masala ya kitaaluma, masala ya kiidara, masala ya kiofisi ya uendeshaji na usimamizi wa vyuo.
Alhamdulillah, tumekamilisha taratibu hizo katika sura hiyo. Kwa hiyo tunatamani wale vijana ambao wanazo sifa basi waje, na wale vijana ambao wameshapita huku madrasani wamemaliza Qur'ani, mtoto kamaliza darasa la 7 amemaliza Qur'ani, yuko nyumbani, umeshindwa kumsomesha au unatamani hasa ajue dini, basi mlete, tutaendelea naye. Hiyo dunia unayoitazama kwa macho yako yote mawili ataipata, ingawa kwa miaka hii ya awali, kwa kipindi hiki cha miaka 5 tutatoa masomo ya arts peke yake. Maana mtu asije akamleta mtoto akasema mimi nataka asome masomo ya science, hayo hatuna kwa kipindi hiki cha miaka 5 ya awali, kuanzia mwaka jana mpaka mwaka 2029. Kuanzia mwaka 2030 ndo kutakuwa na masomo ya arts na masomo ya science. Ndio mpango wa chuo. Kwa hiyo ukiona mtoto anaweza kusoma arts, unataka asome arts na ajue masomo ya dini, mlete. Ada ni shilingi 250,000 takriban. 250,000, ambayo chuoni pale analipia 100,000, 150,000, 90,000 analipia NECTA kwa ajili ya mitihani ya QT. 50,400 analipia bima ya afya ikiwa anaishi bweni. Akiwa anaishi bweni, ila tu wa bweni hivi sasa tupokee wanafunzi wa ndani. Wa bweni tunatoa nafasi kwa wanafunzi wa mikoani tu, alhamdulillah. Mpaka sasa tuna wanafunzi 100 ambao tumemaliza nao mwaka jana. Hao ni wa open school kwa maana ya thanawia. Tunao vijana 100 kwa ajili ya wanafunzi ambao tunao ndani. Kwa hiyo tunatoa hizo nafasi na tunasomesha hivi sasa jinsia moja tu ya kiume. Watoto wa kike bado hatujaanza. Inshallah tuna chuo kitaanza kujengwa mwakani, tunaita Usra Academy. Usra Academy ndio itahusu watoto wa kike, ambayo na yenyewe itakuwa na mchakato huu huu. Itakuwa ni mchakato huu huu na watasoma nao mpaka level ya university kwa mfumo huo tuliouelezea. Kwa hiyo inshallah shina alaikum, muda wa usajili ndio huu na wakati wa masomo ni kuanzia tarehe 15. Chuo kipo hapa Tandale Mtogole, ukishuka Mtogole karibu na TANESCO kuna jengo hapa moja lina ghorofa 5, ndio hiko chuo kilipo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hili sasa.
Hii ni Mtoro TV.